Movie yetu bwana inatudondosha huku kijijini. Huku kijijini bwana tunakutana hii familia. Hii familia inakimbizwa na watu wa mfalume. Sasa huyu mzee alikuwa ni mchawi balaa. Angalia, akapiga kimbola wakajifungia hapo. Lakini ikaonesha kwamba hii nguvu inaelekea kuisha, wanaweza kukamata wote. Akamwambia mtoto wangu, wewe kimbia, sisi wazazi wako tunajitoa. Basi hawa wazazi wakajitoa bwana. Kweli bwana wakakamatwa, kuna sehemu anapelekwa. Huku njiani mtoto anakimbia, wazazi tayari wameshachimbiwa kaburi. Maskini ya Mungu, baba yake, mama yake, wote wanafukiwa pale akiwa anashuhudia. Huku huyu priest ambaye ndo mzimu wa hapa kwenye hiki kijiji akawa anaamrisha kwamba wazikwe wazima wazima, wasiuawe. Sasa huyu mtoto wa kike bwana anaitwa Kamala, ama unaweza ukamwita Halo. Okay, sasa huwezi kuamini, baba yake mama yake wanazikwa akiwa wazima. Kwa kweli kifo kama hiki kinasikitisha sana ise. Huku akiwa anaimba tu nyimbo kwamba tunakufa kwa ajili ya kupambania kijiji chetu. Inaonyesha kwamba mfalme ana hatari. Sasa huwezi amini, Halo akatoa zake nguvu, lakini nguvu hazikufanya kazi kwa sababu ya wazee. Ikabidi akimbie bwana. Kukimbia alienda mbali kinoma. Sasa amefika mtaa hapa, anakutana na rafiki yake mmoja hivi. Sasa huyu rafiki yake anaitwa Lumi, anamwita Lumi. Ile kucheki Lumi amepewa sumu. He, hii sio sumu hii. Akamwamsha lakini hawezi tena kuamka. Akagundua kwamba Lumi amekunywa zake sumu. Oya, kuna nini sasa? Kwa nini anywe sumu? Oya, aliweza kunena hapo. Oya, ana nguvu za ajabu. Yaani huyu anaweza kufufua. Lumi anashtuka, he, mbona tena nimerudi duniani? Wewe umenisaidia mimi? Nilikunywa sumu. Ndio nimekusaidia. Ah, kwani umenisaidia? Ah, jamani, kumbe ni Halo. Basi anajitambulisha pale, bidada anamuelewa. Basi anasema sawa, hakikisha ujiui kwa ajili ya eti sababu ya mtu fulani, sawa, usinywe sumu kwa ajili ya mapenzi. Huyu dada alipendwaga na mshikaji mmoja. Sasa mshikaji akawa amemtesa, akawa amekunywa zake sumu hapa. Basi wakati anataka kuondoka hapo, nguvu zikamuishia, akaenda kukimbia kuita watu. Watu waliowaita bwana ni walinzi wa mfalme. Sasa akasema nimeita walinzi wa mfalme. Umeita walinzi wa mfalme tena? Ah, sasa mimi ningefanyeje? Niliona umezidiwa, kwa hiyo nimeenda kuwaita, wanakuja wako njiani hapo. Walinzi wa mfalme ndio hao hapo. He, hapo hapo akatengeneza nguvu ili wasiweze kumuona, kwa sababu hawa ndio waliomuua babake na mamake. Wanamtafuta, yani familia inatakiwa iuawe yote. Sasa sijui kwa nini inapingana mfalme. Sasa wanamuuliza, wewe Lumi yuko wapi? Wewe una kichaa wewe. Jamani, mimi ni so huyu hapa, kwani hamuoni? Sasa huyu mganga akasema, ah, amejificha hapa eh. Hasa hapa Lumi akasema, Halo, ongea basi kidogo, niambie kuna nini, mbona hawakuoni tena? Oya, ukigagula akaweza kumleta hapa. Sasa na nguvu za ajabu, oya, aliweza kuwatawanya wote na akapotea pale pale. Oh, yuko wapi, yuko wapi? Walinzi wawili wanafariki pale pale. Sasa Lumi anaulizwa atakuwa amekimbilia wapi? Akasema mimi mwenyewe sijui. Wewe mwenyewe ndio umemwona alivyo na uchawi. Haya, basi mganga akasema, wewe sikiliza mwanangu, hebu ukimkuta wewe hakikisha unamkamata, tunampeleka kwa mfalme, sawa? Mimi ngoja nipite huku. Hasa huyu mlinzi kwa bahati nzuri akapita zake hapa, akamkuta, akamwambia, he, ngoja nikuue. Ila anataka kunyanyua panga, oya, aligandishwa juu juu. Unaambiwa kwamba mshikaji pale pale akatobolewa macho yani. Akasema hivi, peleka ujumbe huu kwamba msiendelee kunyanyasa wanakijiji, mimi nipo hapa mshujaa wa kijiji. Mshikaji anataka kuangalia aoni. Jamani, sioni. Ah, anaenda kila sehemu aoni. He, mimi sioni. Basi mshikaji anapepesa pepesa huku na huku, anashindwa kwa kuelekea. Unaambiwa amekuwa kipofu. Huku nako anarudi mwenyewe, aliondoka na watu kama 20 lakini anarudi mwenyewe. Mganga akaingia moja kwa moja mpaka kwa mfalume. Mfalume, tafadhali naomba unisamee, vijana wote wameuawa. Kivipi sasa? Amekushindaje huyu? Amekushindaje? Ah, mfalume wangu, yani ndio hivyo, inatakiwa tutume vijana wengine. Inaonyesha na nguvu sana, maana wazazi wake tumeua, lakini amebaki tu mtoto. Haya, pande wa pili huku Lumi anakuja kumwomba msamaha, akamwambia sijaja kwa ajili ya kukuua, ila nakuomba unihifadhi hapa na usimwambie mtu yoyote ule kama mimi niko hapa, sawa? Nakuomba hivyo. Basi akasema sawa, kama amemwandalia chakula akala na maisha mengine akawa anaendelea hapa. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na maza mmoja hivi. Huyu maza yuko na mtoto wake. Kwa bahati mbaya sasa mtoto wake akawa amefariki katikati ya maji. Kwa bahati nzuri Halo alikuwa anapita hapa. Huyu mama akasema mimi nashangaa tu, mfalme alisema nije naye kwenye hili bwawa aoge ili apate baraka, lakini nashangaa amefariki. Basi anasogea pale na anamwangalia, anamgusa, anagundua amefariki. Amefariki mtoto wangu.
Basi unaambiwa ananena pale lugha ambazo hazieleweki. Ile kunena basi unaambiwa kwamba kijana anafufuka. Mama aliweza kufurahi balaa, akamshukuru na akamwambia usipeleke habari kwa mtu yoyote kwamba nimfufua kijana wako. Nimekuelewa, ninakushukuru sana shujaa wetu. Asante, asante mama. Basi anaondoka zake hapo. Akabaki Halo hapa anafurahia tu nguvu zake kusaidia raia. Ili akaanywa yale maji nini, akaanenea kwa sababu ni maji ya laana, akaiweka sawa. Unaambiwa kijiji hiki kina laana na huenda mfalme laana zote hizi anazitengeneza yeye ili aendelee kukalia hiki kiti. Sasa wakapata taarifa kwamba wale vijana ambao wanapelekwa kule wote hawafi. Mfalme akasema kivipi? Ule ni mtu wa maajabu na tumeweka nguvu zote za giza, kwa nini hawafi? Hebu kapelelezeni. Basi mganga hapa akasema sawa mfalme wangu, nitahakikisha yeyote anayezuia wewe kutoa kafara mimi namwangamiza. Mimi ndiye mganga wa hiki kijiji na pia mimi ndio mganga wa ufalme, kwa hiyo niachie kila kitu, mimi naenda kuweka mambo yote sawa. Mfalme akasema sawa, wewe nenda, lakini hakikisha unarudi salama, unarudi na ushindi. Sawa mfalme wangu, mimi nitarudi na ushindi. Huyu mtoto lazima nimkamate tu, maana uchawi mimi ndo nimejifunza kabla yake yeye, kwa hiyo haniwezi mfalme. Akawa anaondoka pale kwa mbwembwe, hatari tupu. Oya, noma sana. Pande wa pili huku sasa anaulizwa, Lumi anamuuliza Halo, ulikuwa wapi? Unajua hiki kijiji ni hatari sana. Hebu sikiliza, acha kwenda kwenye ule mto, ule mto, yani ni mto wa kafara ule. Akacheka tu akasema hapana, sio mto wa kafara. Ule mto sasa hivi watu wanaweza kaenda kuoga. Unaambia kijiji kina laana, yani mpaka sasa mvua haijai kunyesha. Mzigo unatudondosha upande wa pili hapa, tunakutana na mshikaji mmoja hivi. Sasa huyu mwanaume, oya, noma sana, anaitwa Atakanga. Huyu Atakanga ni mlinzi wa mfalme. Sasa yuko na kademu kake hapa ambako ni karafiki Kahalo. Lumi akasema samani, nataka niwahi mara moja kwenda kwa rafiki yangu. He? Anataka aende kwa rafiki yake, kwa hiyo anipendi. Ah, subiri nitamtongoza vizuri. Oya, tukikutana nataka jibu langu, kama unanipenda au vipi? Jamaa anacheka tu hapa. Anasema da, aka katoto kazuri, katoto kalembo kabichi bichi. Sasa huku bidada anafanya zake mazoezi Halo. Sasa wakati anafanya mazoezi tunaambiwa aliweza kung'aa kama malaika. He? Lumi anakuja anamshtua. He, we Halo vipi? Jamani, mbona unang'aa alafu na nguvu nzuri? Na mimi natamani hizo nguvu zako. Halo akasema hizi nguvu mtu anayepewa ni mtu ambaye anaweza akasaidia tu binadamu, sio anayeweza kuua. Wenye roho ngumu hawawezi kupewa hizi nguvu. Lakini mimi na roho nzuri, umesikia? Nipatie basi hata kidogo tu. Yaani ukinipatia hata kidogo mimi nitafurahi. Bidada akamwambia siwezi kukupatia, akanuna. Sasa akawa anakumbuka jinsi ambavyo yule jamaa alikuwa anamtongoza. Kwa hiyo akasema sasa sikiliza, hizo nguvu nikizipata fresh. Huku kuna uvumi hapa kwamba kuna mgeni ameingia kwa kina Lumi. Sasa kwa pembeni kumbe mganga alikuwa anasikiliza. Huyu mganga ni noma ise. Mganga bwana aliweza kusikia kwamba kule kuna ugeni, akasema sasa subiri. Anamfikishia mfalme taarifa. Mfalme, nimegundua kwamba ule binti wa wasaliti yuko sehemu fulani, kwa hiyo tutamtuma kijana wangu. Sasa upande wa pili hapa tunakutana mshikaji huyo Atakanga. Atakanga akaweza kushuhudia kwamba yule bidada ambaye anatafutwa yule Halo kumbe yuko mtaa huo. Haya, leo hii hapo naambiwa kwamba hawa wanataka mvua. Mvua haijanyesha takriban miezi 10. Yaani miezi 10 mvua haijainyeshaga yani. Sasa unaambiwa kwamba aliweza kunena. Ile kunena radi na miungurumo ya ajabu ikapiga, mvua ikaanza kunyesha. He, umeona mvua? He, jamani mvua. He, jamani mvua, jamani mvua. Akana galagala pale kwa furaha kwa sababu mvua imeweza kunyesha. Jamani mvua, wanamkumbatia. Mfalme anashtuka. Sasa hii mvua vipi? Watu walikuwa wanaenda kuoga kwenye ule mto wa Laana. Sasa hivi ataacha kwenda kuoga tena kwenye mto wa Laana. Maana mvua ikianza kunyesha, watu watakinga migomba nini na maji yatajaa kwenye viungu vyao. Kwa hiyo hakikisheni mnamtafuta huyu binti. He, yani huyu binti mnamtafuta popote pale alipo. Oya, mganga aliweza kuambiwa na mfalme hivyo. Mganga akamwambia sawa, sawa mfalme wangu, nitahakikisha namtafuta huyu binti popote pale alipo. Basi mfalme aliweza kuchukia balaa. Mfalme akamwambia mganga, hakikisha yani unaniletea kichwa chake. Kisha mfalme akawa anaondoka zake, anarudi kwenye ufalme. Mganga anapewa dili nzito na anaambiwa kwamba wanakijiji wote waliokataa kunyang'anywa ardhi wapelekwe kwenye ufalme. Da, aisee, kimekuwa kisanga kwenye hiki kijiji, noma sana. Unaambiwa kwamba mfalme anatumia madaraka na anawanyang'anya ardhi wanakijiji, ndo hivyo. Haya, sasa leo hii hapa mzigo unatudondosha hapa. Oya, kumbe huyu mshikaji bwana ni mlinzi wa mfalme. Mfalme akamwambia sikiliza, Mimi nakupa oda nikiwa kama mfalme, nahitaji uniletee Halo akiwa hai au asipokuwa hai, maana wewe ndio mlinzi mkuu hapa na nitakupa cheo, kwa hiyo wewe utakuwa ni governor, sawa? Hebu naomba fanya hivyo, eh? Ukifanya hivyo basi utafurahisha moyo wangu. Mimi ni mfalme ambaye naongoza ufalme miaka yangu yote. Basi mshikaji hapa Atakanga akaweza kupewa dili. Sasa hawezi kumfuata kwa sababu hana nguvu. Basi akamwambia hebu nenda, sawa mfalme, nitahakikisha nakata kichwa na nakuletea hapa. Basi wote wakala kiapo hapa, yuko na mshikaji wake. Wao wanaingia kumsaka huyo Halo. Oya, kuna nini sasa hapa? Oya, kama huja subscribe hii channel basi subscribe, like, comment, utakuwa ukitisha kinoma noma. Sasa huku mtaani mshikaji akawa anapita zake, akawa amekutana na kademu kake hapa Kalumi. Akamwambia Lumi, unaelekea wapi? Lumi akasema ninaelekea huko nyumbani. Ah, lakini nimesikia kama kuna mtu naishi naye. Lumi akasema hapana bwana, nimesikia mimi siishi na mtu. Kwani wewe nani amekwambia kama nakaa na mtu? Mwamba akasema sawa tu yaacha. Vipi kuhusu jibu langu? Bidada akasema kuhusu jibu, jibu fresh tu. Mwamba akasema basi nitakupatia zawadi leo nimekuandalia, kama utojali nikupatie sasa hivi au unasemaje? Bidada akasema ah, labda siku nyingine na wewe hapo. Yaani unatokea kwenye ufalme huo, wafalme wa uaji, mfalme anatuletea laana kwenye kijiji chetu, mvua zinyeshi, kwa hiyo sidhani kama nitakupenda na hiyo zawadi yako sitoipokea. Mwamba akasema sawa. Sasa huwezi amini. Mwamba akaenda kwa mganga, akamwambia mganga, nataka nitumie njia, namtaka nimtumie rafiki yake ndo akamuue. Mganga akasema ehe, hapo atakanga. Sasa hapo nitakupatia dawa. Hiyo dawa utaenda kumpatia rafiki yake na akampelekee Halo. Akila tu lazima tumkamate, ndipo nguvu zake zitamwisha, sisi tutamkamata. Mshikaji akasema sawa, basi nakupatia na dawa ya akukubalia, yani ukishamtongoza tu dakika 2 awe wa kwako, sawa, ya kwenda kumchanganya wewe Lumi. Kwa mshikaji anapewa dawa ya mapenzi bwana. Sasa DJ Panado hapa natamani niende Nigeria nichukue hiyo dawa na mimi nimpe mtu fulani ananisumbua sumbua. Haya bwana, mganga akasema sawa, sasa hivi wewe nenda. Kweli bwana, tunatupwa siku nyingine hii bidada amekubali kilaini vibaya mno, wakati alikuwa anakataa tu jana. Bidada akasema jamani, nilikuwa wapi kukupata mtu mzuri kama wewe? Oya, limshikaji limeenda juu kama Goliath. Lumi anasema nakupenda sana. Kisha mwamba akamwambia sawa, yani sitoweza kukuacha. Kuna kitu nataka nifanye mimi na wewe, sawa? Si unajua tena wanaume warefu tuko, niko mimi mwenyewe tu kwenye hii kijiji. Basi bidada anasema najua mimi mwenyewe pia nakupenda. Kwa hiyo sidhani kama nitampata mwanaume mwingine zaidi yako wewe, eh? Basi bidada akawa anaondoka zake huko anatingisha makalio. Mwamba akayatamani kishenzi, akasema da aisee. Oya, bidada anatembea yani vibaya mno. Mwamba akafikiria akasema sawa, haina shida. Sasa huwezi amini. Kumbe alimwambia kwamba Halo apite hapa. Kati Halo anapita hapa, mshikaji akaenda kamkaba. Akajua ni mlaini bwana. Oya, alipigwa shoti za kutosha yani. Mwamba alikimbia na urefu wake. Oya, alikimbia spidi. He? Mbio niokoe. Sasa akagundua kwamba mwenzie ndo alimchomesha. Sasa Lumi anakuja anashangaa kumuona mwamba yuko hapa. He, huyu madam hajauawa. Hii. Basi bidada anamwambia hivi wewe utaacha lini upumbavu wako? Kwa hiyo unataka kuniuza kwa maadui? Bidada akaomba msamaha pale akaisha. Mzigo unatupa siku nyingine. Sasa mwamba anafanya mazoezi kwa hasira vibaya mno. Shwa hu ha hi hu ha hu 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 ya chwa hu shin shin shwa chwa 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 chwa. Wewe wewe wewe. Ah, kwa vipi sasa wewe? Umenichomesha maini sasa. Ndio nini hivi umeshindwa kumuua? Yaani jitu kubwa umeshindwa. Akasema wewe unafikiri ni kirahisi? Yaani siwezi kumuua yule. Sasa kama huwezi kumuua kwa nini unanitumatuma mimi? Unataka mimi ndo anione mimi ni mbaya? Sasa sikiliza. Kumbe wewe lengo lako kabisa, basi hilo lengo lako mimi silitaki tena. Kuanzia leo mimi sitaki. Yaani sitaki habari na wewe. Mwamba akamwambia sikiliza, bado sijashindwa. Kuna mbinu ambayo nataka niifanye. Na hiyo mbinu nikiifanya, yani nguvu zake zitakuja kwako. Kwa hiyo sawa. Bidada akakubali. Sasa inakuwaje hapa mzee baba? Bidada akafurahia sana kupata nguvu za Halo. Anataka yeye ndo azimiliki. Kwa hiyo jamaa hapa linapiga panga, lakini kwa yule Halo linagonga mwamba. Sasa huwezi kuamini. Hapa anamfikishia taarifa kwamba bidada amekubali, kwa hiyo nipatie hiyo dawa ili akampatie tuweze kumkamata Halo. Mganga akafurahi kishenzi yani. Oya, unaambiwa huu ndo unakuwa mwisho wa pate 1. Majibu yote tutayapata pate 2. Ulikuwa na mimi Mwanzo mwisho. Naitwa DJ Panado, zela kutuliza maumivu, na hii hapa inaitwa Eflix Movie. Kama bado hujasubscribe, hujalike, ni wakati wako kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like, comment. Unatazama movie zetu ukiwa nchi gani, ukiwa mkoa gani? Tukutane hapo kwenye comment, na unataka nini tukiongeze kwenye chaneli zetu zote ambazo tunaziongoza, basi tutazikuta hapo kwenye comment. Bye.